Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa mzima wa afya. Umeweza na kuamka tu ukiwa unaendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu za yeyote yule, lakini ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu umeweza na kuamka katika uso wa dunia. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru. Sijui unaweza kuwa umeamka ukiwa unalia, sijui unaweza kuwa umeamka ukiwa unaumwa, sijui unaweza kuwa umeamka na unatazama ukiwa katika maeneo ambayo si yako, kama vile hospitali. Lakini katika hali yoyote ile, Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe. Mwenyezi Mungu yuwakupenda. Mwenyezi Mungu hajakusahau kamwe, bado anakupenda. Mshukuru tu, maana uhai nao ameweza na kukubariki nao. Pia ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili tukaweza na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye sio mwingine mbali ni Pastor Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu. Kyondu iko maeneo ya Iveti, Machakos Sub Headquarters. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutuinua kiroho. Karibu.
Mtazamaji, ndugu mpendwa, ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ujambo? Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ametuwezesha na ametufikisha kuona siku ya leo, nikitumai ya kwamba Mungu amekulinda, amekuinua, amekuponya na hata amekutendea mengi asubuhi ya leo. Kwa hivyo ninakukaribisha tunapoanza siku ya leo ili tukaweze kuanza na baraka za Mwenyezi Mungu. Basi na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu, Baba, tunasema asante ni kwa sababu ya ukuu wako na wema wako, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye unatupenda, unatujali. Pokea sifa, pokea utukufu asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya matendo yako ya ajabu. Baba, twanyekea kwako na kuungama dhambi zetu, ili Baba ukapate kutusamehe tunapoanza siku hii ya leo na tunapowaza neno lako pamoja, tunakuita ili Baba ukatutangulie. Tembea nasi katika kila hatua, ili Mungu wetu tukaweze kushinda, na ni katika jina la Yesu tunakushukuru na hata kuamini. Amina. Basi neno la Mungu asubuhi ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Esther, mlango ni huo wa pili, kuanzia mstari wa 15 hadi wa 18, na nitasoma. Hata walipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Asubuhi ya leo, asubuhi ya neema, neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia sana juu ya kupata kibali na neema machoni pa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu Alimwonea neema kwa huyu dada Esther kupitia katika ile hali ambayo alikuwa amepitia, kama vile tulisoma na kama vile tulijua kupitia kwa hili wazo ni ya kwamba Esther alikuwa binti ambaye ana baba wala ana mama, na kama vile tunajua na kama vile tunaelewa, mtoto ambaye ana baba wala mama anapitia changamoto nyingi, anapitia maisha ambayo ni magumu sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata kama alikuwa ana wazazi, ana baba wala mama, Mungu alimuonea kibali na neema. Asubuhi ya leo unaweza kuwa umepitia maisha ambayo ni magumu hata kushinda haya ambayo yamepitia huyu binti, lakini elewa ya kwamba hata kama unaishi wakati unajiona ya kwamba Mungu yuko mbali nawe, Mungu hayuko karibu nawe, elewa ya kwamba kuna siku ambayo Mungu ataileta jambo litendeke na lifanyike kwako ili uwe mtu wa maana katika jamii yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona Mungu hayuko karibu, elewa ya kwamba kuna siku ambayo atatenda jambo ili moyo wako ukaweze kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Elewa ya kwamba Mungu anakupenda. Asubuhi ya leo, wewe ambaye umejikataa, wewe ambaye umejiona ya kwamba haufai katika jamii, wewe ambaye umejiona ya kwamba haufai katika kijiji, elewa ya kwamba kuna siku ambayo itafika Mungu akaweze kujidhihirisha katika maisha yako, kama jinsi alivyomtokea huyu binti, akawa mtu wa maana, akapendeza hata machoni pa mfalme. Elewa ya kwamba Mungu anajua na anaelewa yale ambayo unayapitia asubuhi ya leo, na huyu Mungu anajua vile ulivyo. Mungu alikuwa anaelewa na maisha ya Esther. Mungu alikuwa anaelewa na hali ambayo huyu binti alipitia, kwa maana mtoto ambaye ana mama wala mama, hakuna mtu wa kumsaidia, ingawaje alikuwa anaishi na uncle wake. Elewa ya kwamba Mungu alijua na alikuwa na mpango mwema katika maisha yake. Wewe ambaye umejikataa, wewe ambaye umejidharau, wewe ambaye umejiona hufai, Mungu ataenda kukuonea neema asubuhi ya leo. Elewa ya kwamba Mungu anatujua, Mungu anatuelewa. Pale ambapo umelelewa, pale ambapo umeishi, elewa ya kwamba Mungu anapajua, Mungu anajua hali ambayo unapitia asubuhi ya leo. Lakini siku moja ataweza kutenda jambo la ajabu maishani mwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ambaye amekuumba, Mungu ambaye amekuleta katika ulimwengu huu, anazo njia zake za kukufanikisha. Usife moyo ndugu mpendwa. Esther alionewa neema, alipata kibali machoni pa Mungu. Asubuhi ya leo jipe moyo ndugu mpendwa, endelea kumtumaini Mungu, na bila shaka Mungu ataweza kulitenda jambo la maana sana. Utaweza kuwa mtu wa maana, utaweza kuokoa taifa, utaweza kuokoa jamii nzima ambayo umedharauliwa, ambayo hauonekani kama unafaa. Asubuhi ya leo usife moyo ndugu mpendwa. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Utaonewa neema kama huyu Esther. Utapata kibali machoni pa Mungu, kwa maana Mungu anatujali, Mungu anatupenda. Wakati ambapo umeamka na kuona ya kwamba Mungu yuko mbali nawe, Mungu hakupendi, elewa ya kwamba Mungu anajua, Mungu anakuelewa na anakupenda. Bwana atusaidie sana na Bwana atubariki tunapoamka na tunapoendelea kujipa nguvu katika maisha haya magumu ya ulimwengu huu. Bwana abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatujali, Mungu ambaye unatuona zaidi ya vile ulimwengu unatuona, zaidi ya vile jamii inatuona, ninakuomba ukapate kutuinua asubuhi ya leo, ukapate kutubariki. Neema yako ikatutoshe, neema yako ikatoshe mpendwa, asubuhi ya leo. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amina. Mungu wa mbinguni akapate kutembea nawe katika kila hali ambayo unapitia siku ya leo. Bwana azidi kuwa nanyi.
Kupata kibali na neema ya Mwenyezi Mungu na mbele ya macho yake. Yaani neema, kibali. Hizi ni vitu ambavyo vinaweza na kukufikisha mahali ambapo hata pesa haiwezi ikakufikisha. Hizi ni vitu mbili ambazo zinaweza yani zikakuintroduce mahali ambapo hata wewe au kuweza na kufikiria kama unaweza kutajwa mahali kama pale, kwa sababu tu ya neema na kibali. Tumeweza na kufundishwa juu ya msichana ambaye alijulikana kama Esther. Esther alikuwa mtoto yatima. Esther hakuonekana kama ipo siku anaweza kuwa mke wa mfalme, na siku ilifika na akawa mke wa mfalme. Wale wasichana wengine waliweza na kufanya kazi nyingi sana ili wakaweze yani kutafuta vile ambavyo mfalme anaweza na kuwakubali, lakini Esther yoyote hakuweza na kuyafanya. Lakini kwa sababu ya neema na kibali akaweza kuibuka akiwa mshindi pale, na akaweza kuibuka mwisho wake akiwa ndiye yani mke wa mfalme, kwa sababu ya neema na kibali. Mahali popote pale ulipo, katika ile familia ambayo umeweza na kuzaliwa, yani ile background yako, mahali pale umeweza na kutoka, usiangalie ile familia ambayo umeweza na kuzaliwa. Angalia, ona kwamba kuna Mungu ambaye kupitia kwa kibali chake, neema yake inaweza ikakufikisha mahali. Tia bidii, usione tu lile jina ambalo unaitwa kwa sasa. Unasemekana wewe ni mtoto yatima, unaangalia mbele nyuma, unauliza tutatokea wapi? Nitatokea wapi mimi? Maana sina mzazi. Lakini kuna Mungu, na anaweza hata na kuconnect na wengine ama na mtu ambaye anaweza, yani anaweza kukufikisha mahali. Kuna Mungu na ipo siku. Na mpendwa mtazamaji, siku ya leo ningetaka kukujulisha kwamba yani kesho yako ni kubwa kuliko hiyo jana, kuliko njuzi yako. Kesho yako ni kubwa, na kile ambacho Mwenyezi Mungu aliweza na kupanga juu yako lazima wakati ukifika kiweze na kutimia. Usijidharau mwanarika, mahali popote pale, usione kwamba wewe haufai, unafaa kabisa. Mzazi, mahali popote pale ulipo, usiangalie useme kwamba watoto wangu hata watie bidii watatokea wapi, maana mimi najua, yani najua hali yangu. Hapana, usione hali yako, ona kwamba kuna Mungu ambaye anaweza, yani anaweza na kufikisha, anaweza na kufanya jambo, maana kuna kibali na kuna neema. Ona hiyo neema ikiwa juu yako, ikiwa juu ya watoto wako, na ukiamini Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea kwa wakati wake. Zidi na kumtumainia, zidi na kumwangalia yeye mwenyewe, kumtazamia yeye mwenyewe. Na hicho kibali na neema ambayo ilikuwa juu ya Esther, hata kwa sasa huwa inafanya kazi. Hata kwa sasa inaweza na kufanya kazi katika familia yako, inaweza na kufanya kazi katika maisha yako. Usiangalie madharau yale watu wanaweza na kukudharau. Usiangalie yale majina ambayo watu wanaweza na kukuita kupitia ile situation ambayo uko kwa sasa. Ona kwamba kuna kibali na neema ambayo Mwenyezi Mungu anaweza na kukufunika nayo na ikaongea ni kwa sababu yako. Ni maombi yangu ya kwamba hiyo neema na hicho kibali kikaweza na kukufikia mahali popote pale ulipo, na uwe na siku njema. Shalom.